Bwana Yesu apewe sifa. Namshukuru huyu Yesu Kristo kwa sababu yeye ni mwema. Ameniokoa, amenilinda tangu tuachane, nimeona akitenda makubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Yeye ni mwema kwa kila wakati na kwa kila chambo. Ukucha wakati ufaaro harakisi wala kuchelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nafurahia sana nikiwa katika hema la Bwana, kwa ajili najua yeye ataniinua katika kiroho na atanijaza na atanifunulia mengi. Bwana Yesu apewe sifa. Tunasema ya kwamba katika maandiko vita ni yake. Kwa hivyo tarajio yangu na tegemeo unipiganie vita yeye mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Namshukuru kwa ajili ya umbali amenitoa. Nimeona makubwa, nimeona mema, nimeona akifufua, akiponya na akibariki. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo sina shaka ya kusema ya kwamba sitamuita ni Bwana, kwa ajili yeye ni mlisi mwema, daktari na kimbilio. Kwa hivyo sote sisi tumwabudu Bwana. Tuinamisha vichwa tumshukuru Bwana. Baba, katika jina la Yesu Mwenyezi Mungu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, tazama ni wakati njema nimerudi kwako na kuabudu na kushuhudia, nasema wewe ni Bwana. Asante kwa ajili hakika nimekuona katika hii mwaka mpaka hii tarehe ya tarehe 10 Baba. Sifa na shukrani zikurudie kwa ajili wewe ndio Jehova. Umekuwa kimbilio na tegemeo kwa kila jambo Baba. Sifa na shukrani zikurudie kwa ajili wewe ni mkubwa. Hakuna yeyote anaweza kufananishwa kama wewe kwa yale umetutendea kama sisi tunaokukimbilia. Sante kwa kila jambo Mungu wa Danieli. Naomba ukashuke katika mioyo ya kila mmoja, ukapenye njia mahali pasipo na njia, ukaharibu kila kazi ya giza inayoweza kuharibu kazi yako. Riba sarakai rikio boborakai ria mama Maria kria namba ya vita rivaike na kulisaini kifo. Nimegeuza hiyo kifo na kuilaani kusumuni ipate kushindwa. Nimetubu nikataa kifo kwa watu wako Baba, ondoa Baba, wasamehe, warehemu, warudie Baba. Riba sarakai rikio boborakai, nimetubu kwa ajili ya hekalu yako takatifu. Naomba ukashuke na ukajitirise na ukalete msamaha. Riba sarakai rikio boborakai, naomba ukashuke na ukajitirise katika kwa madhabahu, ukaonekana ukatakasa kwa kila kona, ukafungue kwa kila chambe ilikuwa imefungwa kwa ajili ya ibada ya leo. Sante kwa ajili wewe ndio mwenye uwezo na mamlaka, wewe ndio mwanzilishi na mwisho Baba, wewe ndio tegemeo na kimbilio Baba. Simama pamoja na wale wanaokuabudu katika roho na kweli. Waliofungwa wafungue Baba, waliosukumiwa vita uondolee, waliosukumiwa laana uondolee, waliosukumiwa kifo uondolee, waliosukumiwa magonjwa uondolee. Najua ya kwamba Shetani ana mamlaka juu ya viumbe vyako wanaokuamini. Katika jina la Yesu Shetani ashindwe. Magonjwa kwa watu wako Baba yaondolewe, vita kwa watu wako Baba yaondolewe. Riba sarakai rikio boborakai ria mama Maria kria namba ya vita Baba wa Israeli. Simama pamoja na watumishi wako Baba, wapiganie vita kutoka baharini, kusimuni, jangwani na nchi kavu. Roho rikio boborakai masia, shuka na ukapigane vita katika nabii, hukoonekane kwa ajili wewe ndio mshindi. Sante rikio boborakai masia Baba, ni wakati naenda kupeana jina lako Baba, inuliwe na kupewa sifa kwa ajili wewe ndio mshindi. Ni wakati naenda kupeana neno lako. Najua neno lako linafungua, najua neno lako linaponya, najua neno lako linainua. Baba, shuka kwa kila mmoja anayekuamini, ukamtendee makubwa na ukamwachie ushuhuda. Sante kwa ajili ya dakika hii Baba, nitie nguvu na imani na tumaini katika safari Baba, ututangulie. Wanaokuamini na kukutorokea Baba, usiwaachilie Baba. Riba sarakai rikai, pigana vita kwa kila kando, ondoa kila kifungo ya shetani, ondoa kila kilio ya shetani, ondoa kila magonjwa ya shetani. Fungua watu wako kutoka kona ine Baba, waachilie amani na ushindi na baraka. Kristo, tuma malaika rikio boborakai, tuma malaika rikio boborakai, tuma malaika mushirikia musarikia, tuma malaika Maria Baba, ugatende makubwa na ishara na muujiza. Kaachilie malaika 12 kila mmoja akafanya kazi yako. Ni wakati naenda kupeana neno. Simama pamoja nami Baba, leta neno juu yangu Baba, nipeana kwa watu wako Baba, wafunguliwe na kuponywa katika jina la Yesu. Nimefunga kila maovu Baba, naitisa amani na baraka katika jina la Yesu safi takatifu nimeomba nikiamini. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe.
Tunaenda kujifundisha katika maandiko matakatifu ya Zaburi, Psalms 122 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 9. Tuone vile Daudi alipomsifu Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Ni nini iliyomfurahisha kwa Bwana akazidi kukaa katika hema lake bila kutoka nje ama bila kukanyaga nje na ndani? Bwana Yesu apewe sifa. Kitu ya kwanza, msimamo mwema wa Mkristo lazima amue safari. Hii safari ni nzito kwa wale hawalitambui neno, lakini wanakaa katika wokovu. Hawalitambui neno, lakini wanakaa katika wokovu wakisema wameokoka, lakini ndani yao hawatendi kulingana na mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo safari itakuwa nzito ikiwa wewe mtambui neno. Ikiwa utambui neno, utambui Yesu Kristo aliyekufia. Lazima utambue neno ndio wokovu isidi kukaa ndani yako. Ukimjua huyu Yesu Kristo, utajua yule aliyemtuma ni nani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ukimjua huyu, lazima uepukane na maovu, utende yaliyo haki na ukweli katika hema la Bwana. Kumaanisha la kwamba lazima ufanye yaliyo mema utokapo ingiapo uitu mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Daudi wakati alipokuwa Yerusalemu alimshukuru Bwana kwa sababu aliona ni heri akae katika hema lake. Kwa yale makubwa alipomtendea na jinsi alipomuongoza katika njia zake. Alifanya yaliyo mema na makamilifu mbele ya Bwana, ndio Kristo akakaa ndani yake, ndiye akapata kumuinua usiku na mchana. Hakuona yale mazito alikutana nayo. Hakuona ile vita maadui waliompiga. Hakuona yale mateso alipokuwa nayo, lakini alimuona Yesu Kristo yule aliyemkufia. Amen. Kwa hivyo wewe Mkristo lazima uone Yesu Kristo yule aliyekufia. Usimuone mwanadamu, usione mateso, usione magonjwa, usione ukosefu wa pesa ama wa kazi, lakini umuone Yesu Kristo yule aliyekufia, kwa sababu atakuinua, atakuja wakati wake. Bwana Yesu apewe sifa. Katika hiyo hali yote naitaka wewe ukae katika hali ya uvumilivu. Na hiyo uvumilivu utaipata katika masomo. Uvumilivu utaipata wakati utamuita Bwana akutie nguvu na imani na uvumilivu katika safari yake. Hii safari itakuwa rahisi wakati wewe mwenyewe utaamua. Sio ndugu yako atakuamulia, sio dada yako, sio mtoto wako, sio mama yako, sio baba yako, sio mume wako, sio mke wako. Hii safari lazima uamue wewe mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hii safari itakuwa rahisi ikiwa wewe mpendwa Mkristo, ukiwa umeamua unatoka wapi unaelekea wapi. Na katika hii safari unaweka agano na Bwana ya kwamba utasimama katikati, uanze kubabaika, utaenda mpaka mwisho wa doari. Kwa hivyo hii safari tuliyo nayo inataka maombi, inataka imani, inataka uvumilivu. Bwana Yesu apewe sifa. Usipovumilia utakutana na magumu. Vile Yesu Kristo wakati alipokuwa jangwani, baada ya kusali ile siku aliposali katika duniani akiombea roho zetu tusije tukaangamie, alikutana na Shetani na akamjaribu. Lakini maandiko yaniambia kwamba kwa chini alisimama katika neno, alimjibu na akamshinda. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ndio, na kwa sababu nimesema ya kwamba lazima usimame katika neno ndio upate kujenga wokovu iliyo ndani yako. Kwa sababu utasema wewe umeokoka lakini utendi kulingana na neema na mapenzi ya Baba. Yeye anataka ufanye vile yeye anataka, hataki ufanye vile wewe umeamua. Wacha uamuzi wako ndani yako itoke kwa Baba, ndiye apate kukuinua, ndiye apate kukubariki, ndiye apate kufungua kila kifungo ulicho nacho. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio nasema ni rahisi kwa wale wameamua na kumwamini na ukaa katika neno, kwa sababu wokovu itapita, neno litasimama. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wokovu kwa Wakristo wengi imekuwa kama sabuni unaoga, kesho unabadilisha ingine. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini neno ukilishika na ukilisoma, utasahau kutendea mwenzako maovu. Utaenda kufanyia mwenzako yasiyofaa. Utasimama, utaogopa Yesu Kristo, Kwa sababu katika mwanae, katika Yesu Kristo ili neno litawala katika nchi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo wapendwa, wacha tusimame katika neno. Tukae katika neno ndio wokovu wetu uonekane mbele. Tunatoka wapi, tunaelekea wapi? Tusije tukaanza safari tukiachia kwa njia. Tukae kama wale walipomaliza safari. Walikutana na makubwa lakini walisimama katika neno. Usiposimama katika neno, ukisema umeokoka na neno haliko ndani yako, ni kazi ya ubatili. Utafika katikati, usikie machungu, ukifika katikati utakutana na wale umbwa mwitu. Hao umbwa mwitu wanakuja mbele yako, yale wanaonena ni maovu juu yako. Utaona eli uwekelewe wokovu chini, anze vita nao. Kwa hivyo mimi jambo langu ni kuombea ndio msiche mkatoweka katika neno. Mkaa katika neno, mchunge utakatifu. Utakatifu wa Bwana ndio Yesu Kristo anaangalia ndani yako. Ni jinsi gani unaosa mavazi yako? Unaosa ndani na nje, ama unaosa nje unaonekana, lakini ndani yako kuna ukutu. Bwana Yesu apewe sifa. Tusafiri hii safari yetu, tukae katika neno. Tukikaa katika neno tutashinda ile vita tulio nayo. Icharisi ni mavita gani umepiwa? Icharisi ni majaribio gani uko nao? Icharisi ni mangapi umekutana katika safari ya wokovu? Lakini muamini Yesu Kristo anaokoa. Haleluya. Tupigie Kristo makofi. Tuamini ya kwamba Yesu Kristo peke yake anaokoa. Unapoanguka yeye ndiye atakusimamisha. Kwa sababu ichamaniso umeanguka kabisa, uko na chance ya kusimama na kumuita Kristo. Iko na wakati wa kujitia nguvu katika imani. Na imani yako lazima ijengeke na neno. Ukae katika kusoma neno, usiwe kama uko busy throughout the week. Sunday ni unabeba Biblia kucha. Lazima usome mstari 2 3. Lazima usome, sio tafadhali. Ukitaka kukaa katika utakatifu wa Bwana, ukitaka kukaa katika neno, ukitaka kumtambua huyo Yesu Kristo ni nani, lazima usome neno. Wokovu utapita, lakini neno litasimama sasa mpaka milele. Hata likuache, hata tumukatae, neno litazidi kuwa huko, kwa sababu ndio mwanga wa ulimwengu. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. Kwa hivyo tunajua kwamba hapo mwanzo ya kwamba wale watakaoshinda hii vita, wale watakaomaliza katika hii safari, ni wale watasimama katika neno na kukaa katika neno. Na katika ile neno lazima wasame katika maombi na wakae katika hali ya uvumilivu. Usipovumilivu, usipokaa kukaa katika hali ya uvumilivu, utamaliza hii safari. Utakutana mingi yale itakukwasa katika safari, yale italeta kidonda katika mwili wako. Umwambie Bwana nisikilie mpaka mwisho wa doari. Bwana Yesu apewe sifa. Turudi katika maandiko, ni uchumbe kidogo nilikuwa nayo. Katika Zaburi 122. Maandiko yatuambie hivi: nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana. Miguu yetu imesimama ndani ya malango yake, e Yerusalemu. He Yerusalemu uliochengwa kama mji uliosikamana. Huko ndiko walikopanda kabila kabila za Bwana. Ushuhuda kwa Waisraeli walioshukuru jina la Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Daudi akasema alifurahia wakati alipoambiwa twendeni nyumba kwa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Akasema kule kwenda katika kwa Baba ndipo miguu yanayosimama imara. Kule ndipo alipochengeka. Kule ndio wana wa Israeli walimshukuru Bwana wakati waliposhinda vita. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Na huko ndio kwa kila kabila iliamua kumfuata Yesu Kristo, ilisimama katika roho yake ikimtukuza. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo maandiko yatuambia ushuhuda katika nyumba ya Bwana ilitolewa na wana wa Israeli. Wale wana wa Israeli wakati waliposhinda vita katika safari yao, wa juu ya uongozi wa Musa na Aroni, walimshukuru Bwana wakiwa katika maraba. Kwa hivyo uwezo ukamshukuru Bwana ukiwa mahali pale, nje kwa ulevi, kwa usharati, kwa masengenyo, kwa vita iliyo baridi, kwa uchawe, kwa uganga, unamshukuru Bwana ukiwa katika ibada ya Bwana. Unamwambia sasa nimekuja kukushukuru kwa ajili wewe umekuwa kimbilio, mwongozi ulio mwema Mwaka mzima sijagonjeka, sijaenda hospitali. Mwaka mzima hata ikiwa nilipitia vita, ulinipatia nguvu kwa ajili ya neno. Bwana Yesu apewe sifa. Niliona sitafika hii mwaka. Niliona sitalipia watoto school fees. Niliona kama nimekuwa kitu ya bure. Nilifika katikati kazi ikaisha. Nikaona ya kwamba sitaishi na mke. Nikaona ya kwamba sitaishi na mume. Nikaona ya kwamba watoto hawatapata chakula. Lakini kwa ajili ya neema na mapenzi yako, nimesimama katika hema lako na kutukuza kwa yale makubwa umenitendea. Hata ikiwa vita ilikuwa mingi, hata ikiwa nilishikwa na magonjwa, lakini Baba ulinitetea, kanirudishia nguvu na afya. Ndipo sasa nasema wewe ni Ebeneza. Bwana Yesu apewe sifa. Ndipo tunaona Daudi alimshukuru akiwa ndani ya hema ya Bwana. Alipoambiwa Baba sasa tuende, alikumbuka yale aliyopitia. Alikumbuka vile watesi wake waliomwandamana. Alipokumbuka vile walimlima bila huruma, aliona ni heri aingie katika hema ya Bwana kumtukuza. Kwa hivyo katika hekalu ya Bwana ndiyo inastahili ukuje kumtukuza. Mahali amekutendea, mahali amekulinda baba, ungekuwa umefika tarehe hii, lakini ameona ni heri ufike ili umtolee na kumtukuza sasa hata milele. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Kucha mbele ya Bwana ni kuja katika hali ya usafi na utakatifu, na kumwabudu katika roho yako na kweli, na kumwabudu ya kwamba utamuomba tena. Utaona ya kwamba hii ni wakati umwambie Bwana ni asante, umenifikisha hii Disemba tarehe 10, na ni wakati naenda kumaliza. Naomba nimaliza na ushindi, na wema na baraka zako ziandamane pamoja nami. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kuishi mpaka wakati huu usione ni kawaida. Usione wewe ni mtakatifu. Usione wewe unajua kutenda ili na ili, lakini kwa ajili ya neema na mapenzi ya Bwana. Kwa hivyo Bwana amesema turudi tumshukuru, ndio ndiposa apate kutuinua, atufukize tukiwa wema, atufukize tukiwa wazima, na tukae katika afya ya kumtumikia sasa hata milele. Kwa hivyo Daudi aliposikia kwamba alifurahia sana wakati alipoambiwa twendeni nyumbani mwa Baba. Akachua kule ndio Waisraeli walienda kushukuru. Wewe utashukuru Bwana wapi? Vile amekutendea na vile amekulinda mpaka wakati huu pamoja na nyumba yako. Alikuondolea vita na magonjwa. Kulikuwa na mambo mingi, lakini ukashinda kwa ajili ya neema, sio kwa ajili ya uwezo wako. Hayo yote uliyashinda kwa ajili ya nguvu ya Bwana. Utaenda kumshukuru wapi? Yeye alipoambiwa tuendeni nyumbani mwa Baba, alifurahia. Haleluya. Sijui kuna yule alikosa kuingia hapa kushukuru Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza kufikiri kumshukuru Bwana ni hali ya upatili, lakini ni hali ya Bwana anataka hata wewe umuonyeshe unampenda na unamjua. Ati kuna wale wananiita lakini hawanitambui. Lakini wewe unajua jinsi vile alikufanyia. Ulisema kama siko na hivyo, kile nitakuwa nao. Mwanamke alitoa ile hela alikuwa naye, alisema hakika ni hii. Hata Bwana alipoangalia akiwa katika kiti yake enzi, akaona ukweli ametoa ndani ya moyo wake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Ametoa ya kwamba atatoa tena. Akajua kwamba yule aliyempea, aliyembariki ndiye atafungua milango na madirisha ya baraka. Na katika hii masiku machache tumekambikiza hii mwaka ishe, atamjalia yaliyo mema, hatumtia nguvu na afya, ndio ndiposa ikifika Januari afuka akiwa mshindi na afya njema ya kumtukuza. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. 5, maana huko viliwekwa viti vya hukumu, viti vya enzi vya mbari ya Daudi. Utakieni Yerusalemu amani na wafanikiwa wakupendao. Bwana Yesu apewe sifa. Kule katika hema lake, kule katika makao yake. Maandiko yaniambia ndio ya kwamba Daudi kulipokuwa alisema, ndio tunaona ya kwamba Daudi alisema ya kwamba huko ndio viliwekwa viti ya hukumu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio napendanga kusema ya kwamba ukiingia katika madhabahu kabla hujanena, fikiria sana. Usije ukanene ukatoke na laana. Nena yaliyo mema upate kubarikiwa. Daudi akasema kule alipoingia na kumtukuza Bwana, Ndio kulikuwa kumewekwa viti ya hukumu na viti vya enzi wa mbali ya Daudi. Utakieni Yerusalemu amani, pale ndio amani palipokuwa. Ukikimbia katika nyumba ya Bwana ndio amani iko. Amani iko kule nje. Amani iko katika nyumba ya Baba. Ukija nyumba ya Baba unatuliza roho yako. Unamwambia Bwana, usinisahau nitokapo mahali hapa. Mahali naenda unifanikishe katika njia zako. Nataka nikuone nitokapo mahali hapo, uniachie ushuhuda kule nje. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Amani na ikaa ndani ya kuta zako na kufanikiwa ndani ya machumba yako. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa Baba ndio kuko na amani. Kwa mganga hakuko na amani. Kwa fitina hakuko na amani. Kwa masengenya hakuko na amani. Kwa hivyo kwa Yesu Kristo ndio kulio na amani. Na hapo ndipo tunasema ya kwamba yeye ni Ebeneza. Yeye ukucha wakati ufaro. Kimtorokea hapo Yesu Kristo, hata ukiona mwizi akikimbiza aingie katika hema la Bwana, askari awezi akaingia na akamtoa huko. Na askari akiingia mtoa huko anapokea laana. Labda yule askari amjui Bwana. Kiona mtu muovu ametorokea nyumba ya Bwana, kiwa alikuwa anakimbizwa, ameingia katika hema la Bwana, anakuja kutafuta amani. Bwana Yesu apewe sifa. Katika hema la Bwana Daudi alisema ndipo viti ya hukumu huko, ndio amani huko. Bwana Yesu apewe sifa. Yule mtu muovu alikuwa anakimbizwa na panga, uwezi ukamtoa akiingia, umwambie wewe enda kwa sababu umeasi, anaingia mahali pale ndipo apokombolewe. Haleluya. Ameingia mahali pale ndipo apate usalama. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kwa Yesu Kristo ndio kuko na usalama, ndio kuko na amani, ndio kuko katika hali ya hukumu. Kwa hivyo usicho ukahukumu mwenzako, na wewe pia utahukumiwa. Kile kipimo uliyomwekea naye, kwa sababu tunaambia kwa Baba ndio kunayo hukumu. Kiingia mahali hapo utakaye mastarehe. Hata vita ikiwa utaona vita, utamuona Yesu Kristo. Hata magonjwa ikiwa katika nyumba yako utaona magonjwa, utamuona Yesu. Hata ikiwa kuna majaribio utaona hiyo majaribio, utamuona Yesu. Utaona ni kawaida, kwa sababu unajua yule Papa aliyekuumba atakujalia yaliyo mema, hataleta uponyaji kwa haraka. Kwa hivyo kitu unahitajika we mpendwa ni uvumilivu. Unakaa na uvumilivu ukimwongojea Bwana. Unakaa na uvumilivu ukimuita usiku na mchana. Umwambie Baba, mimi sitachoka kukuita. Shuka unitendee, uniachie ushuhuda. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa ajili ya ndugu zangu na rafiki zangu niseme sasa, amani ikae nanyi. Amani ikae na nani? Na wana wa Israeli. Wale walitoka katika nchi, wana wa Israeli ni nani? Katika kisasi ya jaza ni akina nani? Wale walipotoka katika nchi ya mateso, wakajaribiwa, wakapewa kazi ngumu, wakatoka kule Misri, wakarudi mpaka Bwana akawapokea. Hakuwapokea walikuwa wanakula wanalala, lakini walikuwa wanasama katika hali ya maombi na kukaa katika, na kurudi katika utakatifu. Maandiko yananiambia walitupa miungu yao yote walikuwa wanaabudu. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe katika hii safari ulio nayo uko wapi? Unatoka wapi? Unaelekea wapi? Wakati inafika wakati wa kuabudu Bwana, ndio unapata marafiki anakuambia kucha tuende safari. Leo niko mahali naenda kuona rafiki yangu. Leo niko naenda kuona ndugu yangu. Yaani hiyo wakati ndio unatafuta kutembelea marafiki, marelative, sio kucha kutafuta uso wa Bwana katika hekalu ya Bwana. Hii ni wakati inafaa mimi na wewe tuheshimu ile siku tunaomwabudu Bwana, ile siku tunaotafuta uso wake. Mnielewe vizuri, sijamaanisha siku ya leo ndio naomba pekee. Siku ya leo ni kuweka roho yako itulie katika maombi, kwa sababu siku nyingine unakuwa busy throughout, lakini wakati huu ndiye nafaa mnene na Bwana. Umwambie kile unahitaji, umwambie mahali umeasi, umwambie vile unaenda na mahali unatoka, mahali umefikia. Hii safari iko ache kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa ajili ya nyumba yangu Bwana Mungu wetu nikutafute mema.
Bwana Mungu wetu nikutafutie mema kwa ajili ya nyumba ya Bwana. Mungu wetu nikutafutie mema. Nyumba ya Bwana inafaa iheshimiwe. Inafaa iheshimiwe, na ukiingia utende yaliyo haki na mema. Bwana Yesu apewe sifa. Katika hema la Bwana ndio majaribio yako zaidi. Ndio shetani anapenda kupenya ajue ni nani anaomwamini Yesu Kristo. Ajue ya kwamba ni muda, ni kiwango gani umeenda kufuata huyu Yesu Kristo ndiye akunyakue, kwa sababu anajua siku zake zimeisha. Anahangaika huku na kule ndio kutafuta wafuasi. Kwa hivyo ile imani ulio nayo mpendwa, chunga sana usije ukafanya nini? Ukaipoteze. Ile imani ulio nayo uchunge sana usije ukafanya nini? Ukaipoteze. Simama katika neno, sama katika maombi, kuwa na uvumilivu katika safari ya wokovu. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo inuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ili neno litakuinua, litakujenga katika Ukristo, litakuongoza katika, kwa sababu ili neno ni mwangaza katika ulimwengu, katika ulimwengu wa dhambi. Bwana atakulinda na atakuangazia, atakutendea yaliyo mema. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Kwa hivyo usihangaike ukiwa unajua umekaa katika neno. Wewe mwambie Bwana, mwambie hii vita tu ni chakula ya kiroho. Hii vita tu itanichenga. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Turudi katika kitabu ya Isaia 53 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 11. Yatuambie hivi, ni nani aliyesadiki habari tuliyolileta? Na mkono wa Bwana umefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mcha mwororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye ana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata tumutamani. Alidauliwa na kutauliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu umuficha nyuso zao. Alidauliwa wala hatukumuhesabu kuwa kitu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Unaona yale neno iliyo neno na Isaia nabii. Ni nani aliyesadiki habari ulioileta? Na mkono wa Bwana umefunuliwa nani? Nani anaweza kustahili katika hema la Bwana? Nani anayeweza kukaa uthabiti katika njia ya Yesu Kristo? Nani anayeweza kustahili mateso vile Yesu Kristo aliyostahili kuteseka? Nani anayeweza kuamua kujitia hali Yesu Kristo alijitia ili sisi tukapata ukombozi? Unaweza kudharauliwa, unaweza kutukanwa, unaweza kutengwa kwa ajili ya neno la Bwana. Nani anayeweza haya yote? Bwana Yesu apewe sifa. Isaia 53 kuanzia mlango wa kwanza yauliza, nani anayeweza kusadiki haya yote? Nani anayeweza kukubali atengwe na familia kwa ajili ya neno la Bwana? Nani anayeweza kukaa na kutengwa na watoto wake kwa ajili ya kazi ya Bwana? Nani anayeweza? Ndugu wamekutenga, marafiki wakutenge, marafiki wakutenge, uone tu nitakaa peke yangu. Kuna kutengwa kwa haki na haina hukumu, haina lawama, lakini kuna kutengwa sio kwa haki. Lakini nani anayeweza kutengwa na yule kutengwa hakuna lawama? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Maandiko yatuambia hata aonekana mbele ya watu sio kitu, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu anastahili. Nani anayeweza kuamua kae Akisimama katika neno. Ni wachache wanaoweza kumtumikia Bwana. Kuona umetengwa unasema wacha nirudi katika hali ile ya zamani, nirudi katika ile uganga ndio watu wetu wanipende. Naona wote wamekubali kusika kamote na mimi pia nimekataa, wamenitenga. Nitarudi katika ile hali ya zamani ndio nipate kupendwa. Usipopendwa na Yesu Kristo, upendo wa ulimwengu utaisha. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kitu nawaambia, usikubali kupenda mwanadamu ndio ingie katika jehanamu. Pendwa na Yesu Kristo ndio upate ufalme wa mbinguni. Wako wakukatae, wakutenge, wakudharau, waongee maovu, lakini simama katika neno. Ambia Bwana liwe lisiepo, mimi nitakaa na wewe. Ndio naona Isaia akamuuliza, nani anayeweza kufanya hayo yote na astahili katika hema la Bwana? Aseme ya kwamba hata nikikataliwa, nikionekana sio kitu, lakini kwa Bwana nastahili. Wakati Ayubu alipokuwa na magonjwa katika mwili wake, wengi walinena mengi, wakasema ameasi, amemdhuru Bwana, amefanya maovu, lakini yeye alinyamaza, akajua kuna yule atakuja kumtetea. Nani anayeweza kukaa kama Ayubu? Ajue ya kwamba hata ndugu yangu akinitenga kwa ajili ya bibi yangu, mimi najua vile ile kiatu naofaa vile kimenifika. Bwana Yesu apewe sifa. Hata nikikataliwa kwa ajili ya, lakini Bwana yeye anajua ni ndoa gani iliyo kamilifu, lakini uzuri wote uko juu mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye Ayubu alitulia. Ndio nasema Wakristo wengi, jua kunyamaza. Usio mtu wa kuinuka, usio mtu wa kuwa haraka kuongea mambo. Lakini Ayubu alitulia, akajua kuna yule mtetezi wake, ndio mwana wa Mungu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kwa kila jambo ukidharauliwa, ukiambiwa mengi kwa chini, umesimama katika neno, kaa katika uvumilivu. Ambia Bwana nitie uvumilivu, na katika masikio yangu nisisikie ikae, itoke kienda mahali pale yaliyo maovu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hakika ameyachukua masikito yetu, amejifitwa ushuni yetu, lakini tulimudaamiana nia ya kuwa amepiwa na Mungu na kuleteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tulipona. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu Kristo alipitia machuto, akaona mengi, akadharauliwa, masikito ikawa kwake, maovu yetu yaliwekwa juu yake, ndio wewe na mimi tuponwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio tutolewe kwenye dhambi, ndio tuletwe katika mwangaza, ndio tutajua yaliyo mema, tutofautisha yaliyo mema na mabaya, ndio tukae katika neno, tumkuze huyu Yesu Kristo mpaka wakati wake atakaporudi. Ndipo Mkristo ukirudi katika dhambi ni kumsulubisha sana, ni kuleta ile mateso aliposulubishwa, akateswa, akachapwa kwa ajili yako na yangu. Kwa hivyo ifai Mkristo ukiamua safari tena urudi nyuma. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini maandiko yaniuliza, nani atakayostahimili hayo yote? Hakuna mwanadamu hata mmoja. Kwa sababu wote tumeasi, tumeenda kinyume cha mapenzi ya Bwana. Lakini wema anatupenda, anataka tutubu, tumrudie. Tutende yaliyo haki na mema machoni mwako. Tuweze kumuinua akiwa katika kiti yake Yesu. Tutende yaliyo mema ndio tumuinue akiwa kule juu mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. Kwa hivyo tuone yale mateso aliyopata ili wewe ukae vile ulivyo. Angalia yale mahali alipitia, na kuna mwanadamu hata mmoja amesapitia hayo. Kwa hivyo tumshangilie Bwana, tufurahie tukae katika hema la Bwana, tumuite usiku na mchana, kwa sababu yeye alibeba ushito ama alibeba dhambi zetu, ndio tupate kukutana na yeye mpaka wakati wa mwisho. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Sisi sote kama kondoo tunapotea, Kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi zote. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi kama kondoo tuliopotea. Bwana Yesu apewe sifa. Kila mmoja amegeuka, amerudi katika njia zake. Ndipo unaona Bwana Yesu ameweka maovu juu ya wale waliogeuka njia zake. Ile maovu ameweka juu yake. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani ukufa kwa ajili yako na yangu. Amepemba ile dhambi zito. Hii wakati ulio nayo sio wa kujifuna. Hii wakati ulio nayo sio kusema wewe unajua. Hii wakati ni wa kunyenyekea na kuambia Bwana, unipatie roho ya kunyenyekea na kutii sauti yako usiku na mchana. Kwa sababu ukitii sauti ya mwanadamu itakupoteza katika safari. Bwana Yesu apewe sifa. Ameweka maovu yake juu ya kichwa. Ameweka maovu juu ya kichwa yake akiturumia, kwa sababu sisi ni wenye dhambi. Na ile wakati ulio naye inafaa utubu, umrudie Bwana. Amekupatia wakati wa kutubu na kumuinamia usiku na mchana. Amekupatia wakati wa kumuita ndio apate kukaribia. Lakini akaribii mtu aliye na madoadoa. Anakaribia yule ameosha mavazi yake ndani na nje. Bwana Yesu apewe sifa. Alionewa lakini alinyenyekea, wala hakufunuliwa kinywa chake. Wala hakufunua kinywa chake, kama mwana kondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatoa manyoya yake, nao wakumfunulia kinywa chake. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Alionyewa na wanadamu, lakini alinyenyekea. Alisulubishwa akateswa kwa niaba yangu na nyoyo, lakini alikaa kimya. Kule msalabani alikaa kimya. Wale waliosulubishwa na yeye wakasema aje? Lakini mmoja kwa wale wezi alimtambua. Bwana Yesu apewe sifa. Kamwambia akienda afanye nini? Amkumbuke. Sijui wewe mwenye dhambi unaambia yeye akukumbuke. Umwambie Baba, na mimi nimejaribu kutenda yaliyo mazuri, siwezi. Lakini naomba ukiwa katika kiti yako Yesu, uniombee ndo nikumbuke kama mimi mwenye dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Aliyokoko usione umefika, bado safari inataka uvumilivu, unyenyekevu na maombi. Mwambie Bwana, mimi niko jangwani pa mateso na majaribio, katika hali ya vita, katika hali ya kudhulumiwa, katika hali ya magonjwa na vifo na mateso, lakini nakuomba ukiwa katika kiti yako jenzi unikumbuke mimi ni mwenye dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Usiambie Bwana wewe ni Mkristo. Mwambie wewe ni mwenye dhambi, nyenyekea ndiye apate kukuinua. Muonyeshe kwa wewe sio kitu mbele ya macho yake, kwa sababu hujakamilisha utakatifu. Mwambie wewe ni muasi, umeenda kinyume, umetenda maovu, umechochea, umefitini, umeinukia wengine, umesambaratisha ndoa ya wengine, umechochea ndoa ya wengine. Unaomba msamaha kwa sababu wewe ni mwenye dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha huyu Yesu Kristo akirudi apate tuko katika hali ya kutubu. Katika hii hali ya kutubu itakuinua katika kiroho, itakuonyesha mwangaza mahali unatoka unaenda wapi. Usichokawa kipofu katika safari ya Kristo. Nataka uone nuru na mwangaza, ujue kutofautisha yaliyo haki na mabaya. Ndio Baba akirudi tuende kule paradiso. Haleluya. Tupigie Kristo makofi. Ndipo maandiko yatuambia kwamba alionewa lakini alinyamaza, akanyenyekea, akatulia, akavumilia kwa yale yote alipitia. Na wewe pia unahitaji uvumilie na unyenyekee mbele ya Bwana. Muonyeshe wewe sio kitu. Una ustahili machoni mwake. Unafaa kuguse tena akubadilishe. Bwana Yesu apewe sifa. Tafuta uso wa Bwana usiku na mchana, kwa sababu yale yote unahitaji anajua, lakini anasema utafute uso wake. Yale yote Nataka atakuchasia. Anajua Januari imefika, mtoto atasoma aje. Anajua una kitu ya ukula jioni. Anajua wewe kesho ukiamuka ujue itakuwaje. Lakini yeye ako na mipango mizuri kwa yule anayenyenyekea. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tujue kunyenyekea mbele ya Bwana. Muonyeshe wewe sio kitu. Ambia Bwana, ondoa majivuno ndani yangu. Kwa sababu wale wote walio na mchivo wanaelekea kule jehanamu. Hawaendi mahali popote. Ambia mimi uniondolee majivuno, unibadilishe nifanane pamoja nawe. Bwana Yesu apewe sifa. Sijafika ile kiwango inatachika wewe unifike. Usiku na mchana nitokapo niingiapo nakutana na makubwa yale yanaumiza roho yangu. Haleluya. Kuna mwingi unakutana ukitoka ukaelekea kazini, ukiwa kule nyumbani, ukiwa mahali popote, hata kwa soko, ukiwa unasafiri, unakutana na mengi mpendwa, inaumiza roho yako. Lazima uambie Bwana akupatie nguvu, akupatie uvumilivu, akupatie imani na tumaini katika safari yake. Usipoteze imani. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ujue kwamba wakati unaenda kupoteza imani, ndio Kristo anakuja kukuokoa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Kwa hivyo usije ukapoteza imani. Kaa katika imani na upendo. Penda adui yako vile unajipenda mwenyewe. Muombee mema ndio Bwana ajidhihirishe kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye ndiye ako na chua atafanya nini kwake. Usimwamulie kauli kwa sababu hukumu iko katika nyumba ya Bwana, sio kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Tumtukuze Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. 8. Kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa na maisha yake ni nani atakayesimama simulia? Maana amekataliwa mbali na nchi ya walio hai, haribiwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu. Wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya na pamoja na matajiri katika kufa kwake, ingawa hukutenda jeuri wala ubakuwa na ila kinywani mwako. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yaniambia ya kwamba yeye alidharauliwa, akahukumiwa, aliondolewa na pamoja na maisha yake akustamili, akukufanya nini, akuyasimulia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo maandiko yatuambia walimkabili wale wawachi, na kule yule muwachi alisema ya kwamba kama wewe ungekuwa ache ungekuwa hapa. Lakini mmoja akasema mahali anaenda afanye nini? Amuombee amkumbuke. Lakini kuna yule aliyomkataa. Ndio maandiko yatuambia kuna wale waliompiga wakakaa katika upande wa wapigaji, wakamhukumu, wakachimba kaburi juu yake. Bwana Yesu apewe sifa. Wala hawakumuinulia, hakuwainulia kinywa, hakunena maovu. Ndio kwa kila wakati nasema Mkristo mwema jifunze kunyamaza. Sio ukisikia kitu unakiwa mbio kama upepo. Jifunze kunyamaza, sikia yale yanayoongewa, jawabu yako itoke kwa Bwana. Muongojee Yesu Kristo akupatie jawabu. Usije ukapewa kuamuliwa na mwanadamu, kwa sababu mwanadamu anaweza kukutatanisha akupoteze katika safari. Ili Eli anaona ya kwamba unaenda kuangamia, lakini furaha yake ni kuangamia. Ndio nawaambia kila wakati, shetani atembei kwa hewa. Anatembea kwa ndugu, anatembea kwa dada, anaenda kwa relative, anaenda ili upate kuangamia. Ndio nasema wewe jifunze kunyamaza katika safari ya Bwana. Muongojee Bwana. Kunyamaza kwako ni kuomba katika imani, katika tumaini. Umuongojee Bwana, umwambie na kuongojea. Siongojee sauti ya mwanadamu, lakini anataka unitendee, uniachie ushuhuda. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yatuambia walipomsumulia walikosa. Wao wakakaa wakimtesa, wakichimba kaburi katika kifo chake wakashangilia. Lakini maandiko yaniambia yeye hakufunyua kinywa chake, kwa sababu yeye alikuwa anatupenda zaidi. Hakutoka akosee yule aliyomtuma ndio Bwana, ndio Baba Mwenyezi Mungu. Alikaa alijua kwamba yule aliyemtuma ako na uwezo na mamlaka.
Kwa hivyo wewe usijali, usihangaika kwa yule anayekutembelea kwa waganga, kwa yule anayekutega na matego ya uganga, kwa yule anayepiga watoto wako vita, kwa yule anayesema utamaliza hii mwaka, kwa yule anayekuongojea kwa sherehe kuwekea sumu, usijali na yeye. Kuna yule anayekuja na kukuinua na kukufungulia yaliyo mema. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo unyamaze, umwongojee Bwana. Umwambie asante, haya yote yalikuwa yameonekana. Kwa vile yalionekana mapema, najua uko na nguvu na mamlaka ya kuyaondoa. Kwa hivyo usihangaike, useme mbona huyu amenipangia kuniua, kwani mapua yake iko juu? Kila mapua inaangalia chini. Usiseme mbona huyu anangojea wakati wa sherehe ya Christmas wameungana kunimaliza. Watasema watakumaliza, lakini katika jina la Yesu watajimaliza wenyewe. Watachanganyikiwa. Hiyo chakula watakuwa kwa sherehe, wasema sasa baraka, mtoto atakimbia wake, aichukue na abadilishe na apata ameikuja mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo watachanganyikiwa, wewe usihangaike. Kaa kimya ukimwongojea Yesu Kristo. Mwambie nashukuru kwa yale yote nimepitia. Najua yale nimepitia ni mazito, lakini anaitisha nguvu na uvumilivu ndani yangu. Na unitafakari kabla sijakucha. Bwana Yesu apewe sifa. Inaonekana hata yule amekupangia tarehe 25 yeye hatafika, lakini yeye anajigamba kwa ajili ya kile kiambazi aliyo naye atafika. Hatafika karibu hiyo mwezi. Atapata umefika na umemwacha. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio tunasema tukae katika upendo na amani. Hii safari tulio nayo inatakana ndugu na dada tushikane mikono, tuombeane yaliyo mema, tuambie Bwana atupatie nguvu na afya, ndio tumalize hii safari vile Abrahamu na Sara waliomaliza. Haleluya. Tukue wa baraka katika nchi. Usije ukatoka katika ulimwengu wa dhambi ukiwa mtu wa laana. Usije ukatoke mahali huko kuwa mtu wa laana. Usije ukatoke sehemu fulani unaofanya uache watu wa kunungunika juu yako, unaenda pamoja na laana. Bwana Yesu apewe sifa. Tutende yaliyo mema, tuhesabiwe walio haki katika hema la Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kule juu mbinguni tunaongojewa wale washindi na wateule. Hatuongojewe kwa ajili ya kwenda kule kuhukumiwa. Wakati atakaporudi atakamilisha kazi yake na wateule peke yake ndio watapaa. Bwana Yesu apewe sifa. Usiongojee utendee mwenzako yaliyo mema hapa duniani ukigamba ya kwamba utaonekana ama utajificha. Chue yale mema unamtendea utalipishwa hapa. Yale mabaya unaotenda utalipishwa hapa. Yale mema ndio tunaenda kuchuku mbinguni kusangalia. Kwa hivyo ukiwa kwa upanga utauawa kwa upanga. Ukiwa kwa sumu utauawa kwa sumu. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe uende utupe hiyo sumu ulio nayo. Kiwa kuna mmoja wao kila mahali yako ametega yale maovu, ndiye aondoe yule kwa ajili ya samba, ndiye aondoe yule kwa ajili ya kazi, asiende kazi Januari, uende uitume kwa sababu Bwana ameimulika. Utachanganyikiwa kule peke yake. Useme sijui ilitendeka aje. Ndio achie yule uliomsaliti ushuhuda. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Unajua hii sherehe lazima mkiwe makini sana. Hii sherehe ndiyo inachukua watu wengi. Wale walio warafi, wale wanahangaika, wale hawaombi Bwana, wanakula na kulala, wanajua Sunday ndio tunaingia kule kanisani. Tuombewe na hiyo naisa tena Sunday tuingie Januari. Tuombee kwanza mwaka weza. Inafaa usame kwa maombi dada yangu, ndugu yangu. Sio wakati wa kustarehe. Kwa kustarehe ni kule juu mbinguni kwa Baba. Hii ni wakati wa kuomba na kumulilia Bwana akuongoze katika usafi na utakatifu. Wa kumwambia Bwana sasa nifungulie njia. Nipatie macho nipate kuona vyema. Nione, nitofautishe yaliyo mema na mabaya machoni mwako. Nisicho nikaangamia. Bwana Yesu apewe sifa. Isharuisi vile wewe unaomba, lakini shetani acharara kwa sababu anajua hii ndio wakati anakuhitaji. Hii ndio wakati anakumaliza kwa ajali. Hii ndio wakati anakumaliza kwa chakula. Hii ndio wakati anakumaliza ndiye kunyang'anya kile ulicho nacho. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kumbuka hii ni mwaka tunaenda kumaliza na mwaka na Baba. Bwana Yesu apewe sifa. Amepigania wengi vita, amesimamisha wengi katika neno, amewapatia ushindi. Hii ndio wakati unaenda kushukuru, umwambie Bwana sasa nakushukuru. Najua ikienda kukamilisha hii mwezi Wewe utaonekana nyuma na mbele na kila kando. Utatukuzwa vizazi hata vizazi. Patia Bwana sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Patia Kristo sifa. Mwambie Bwana, hata wewe ukitoka kule ukiwa mgonjwa sana, ukiingia katika hema ya Bwana, ambia Bwana ni asante. Wacha kuenda kufa. Unajua mahali tunaambiwa mahali kushukuru ni wapi? Ni katika hema la Bwana. Hatujaambiwa tuende tukusanye watu kando kando, tuweke pamoja, tupige nyama kule nje. Kama ni nyama leta hapo, ambie Bwana nilikuwa katika hali hatari, nilikuwa katika vita, nilikuwa karibu kuuawa, lakini nashukuru kwa sababu umeniinua na umenipatia uhai tena. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Mimi nashangaa sana mtu anakaa hospitali katika muda mrefu. Baada ya kupona anaenda mpaka kwa boma, anaita watu. Ati anaenda kuweka sherehe kubwa, ati anashukuru. Unaenda kushukuru kwa wachawi Bwana. Baada ya kuingia katika hema ya Bwana, umwambie sasa katika hii party mimi nitakuchengea, nitasimamisha hii mti kwa chini kilo imekuwa kuwa nini kwangu? Ikiwa kuwa kumbukumbu ya kwamba wewe uliniokoa, wewe ulinipigania vita. Hata hao watoto sikujua watapita, hata hao watoto sikujua watasoma, lakini kwa chini ya neema na mapenzi yako wamesimama. Nimeona nyumba yangu umetenda. Nilikuwa naona ya kwamba nitaangamia, lakini umefika mwisho, nimekuona. Unaleta maandiko. Daudi alituambia Zaburi 22, aliingia katika hema la Bwana wakati aliambiwa twendeni. Akajua kule hema la Bwana ndio furaha iko. Bwana unafurahisha wale walikuwa wamekuteza kule mtaani. Bwana Yesu apewe sifa. Hawakujua ya kwamba kuna maombi yanafaa ombewe. Lakini hapa tuliona kitu akiomba usiku na mchana upokee uzima na ushindi. Amekuombea sana. Amekuambia uinuliwe. Hata ile vita ilikuwa katika kasi imesimama. Hata ile magonjwa ilikuwa kwake imeondolewa. Hata yule alikuwa anasongeza mpaka ametulia. Unaleta kwa Baba unamwambia sasa nakushukuru. Natembea kwa nyumba yako sababu mimi najua wewe ni Simba wa Yuda. Lakini unaenda kule naweka sherehe, mtoto akimaliza kule university unaenda sherehe. Wengi nimeona wakifanya sherehe lakini hawakai kule. Mnielewe vyema. Tunamshukuru katika hema la Bwana. Sijakataa msikutane bali. Hata marelative waleta hapa tushukuru katika hema la Bwana. Hey, tuambie Bwana ni asante kwa yale makubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Nani yule alifungwa wale washiriki wakazidi kumwombea? Bwana Yesu apewe sifa. Nani? Na alikuwa nani? Hamtaki kujibu rakuya au utaamka. Alikuwa nani alikuwa anaombewa? Barikiwa sana. Alikuwa anaombewa na nani? Na kanisa. Lakini wewe umeombewa na kanisa, bado unaenda kule unaweka sherehe kubwa na kama hao kwa kwamba kanisa ilikuombea. Alafu kule unatoka vita na kuwa mingi, unasema sijui nini imekuwa. Hata sijui nini. Unaenda huko kurudi kazi inaisha. Kurudi huko watoto wanakataa shule, wanatoroka. Kwa sababu umeenda kufanya sherehe huko. Unaenda kuambia unafurahia, unaenda kufanya sherehe huko ya nini? Hema ya Bwana kuna hukumu, kuna furaha, kuna amani, kuna upendo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Inaweza kuwa wewe ujue njia, lakini leo mpendo nakuhakikishia hiyo ndio mtindo. Yale Bwana anakutendea mahali unaenda kanisa, ingia ndani, umwambie Bwana nakushukuru. Hata nimeamua mahali hapa nilembese kule mbele, nimekutolea kwa sababu umetenda makubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiweka katika msingi wako ulio mwema, mahali pale ukisimama, hata shetani akirudi tena kupiga vita hata kuweza. Lakini ukiwapelekea mahali pale, uambie kwamba angalia, hata nimfanye kunywa soda tano tano kwa sababu mtoto wangu amefanya vyema. Kunywa soda mbili mbili na mkate kwa sababu imependa hivi na hivi. Watakunywa waseme leo ni leo, tunajua mahali umefika. Unakuja kutufunia hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Kule kanisani watakuombea, hata ikiwa hawatakuombea wote, lakini kuna wale watasimama na wewe. Kuna wale watasimama na wewe wakuombee. Palipo wawili watatu kuna neno.
Bwana Yesu apewe sifa. Shukuru. Ambia Bwana, hapa ndio nilikuwa, maombi yakatokea mahali pale, ukanisimamisha, nilikuwa na Teresa, nilikuwa napotea njia, lakini nikachua njia ukweli, nilikuwa naenda katika lazima, lakini ukanitoa mahali pale. Sasa nimekutolea hili, nimetoa hili kuwa chambo ya shukrani mbele yako. Nimetoa hii kwa ajili ya hiyo uzidi kuinuliwa katika hema lako, kwa sababu maandiko yanatuambia hapo ndipo tunaopokea baraka na kuinuliwa. Kunao furaha, hatukuambia kule nchi. Bwana Yesu apewe sifa. Itafika hiyo wakati tarehe 25 utapata mtu anaenda kwa paa tofauti, wanaharibu hata shilingi 100,000 kwa ajili ya kunywa na marafiki wa furahisha. Ikiwa wala hamjui Bwana wanaingia kwa paa, wewe unaomjua Bwana utaingia ndani hapo ukiwa vipi? Na hataona ni pesa, ataona ni makaratasi mbele yake, kwa sababu tayari ako katika ile kiambasi. Lakini wewe uliofunuliwa ukatolewa ile kiambasi, wana wa Israeli walitolewa, ukiingia ndani utakosida Yesu Kristo aje. Utamweka kama nani? Hii muda yote ni homa tu inakuja, unakohoa kidogo inaisha. Ni kila tafite kinywa mingi, kanisa inakusimamia inakuombea hiyo vita inaisha. Ikija mambo kidogo kidogo vurugana, kanisa inakusimamia unaisha. Yaani unaona ni kawaida. Kuna kitu usione ni kawaida. Wale wanaoona ni kawaida na wachuliza ya kwamba wasione na ni kawaida. Lazima Bwana asimame pamoja nawe kupitia mtumishi wake. Akuombee, uombe ndio upate kufunguliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Unaona kulala na kuamka ni kawaida. Na kuna wale hawalali kwa ajili ya kuombea roho yake isije kangamia. Bwana Yesu apewe sifa. Au unaona uko sawa? Jirani ataseka, hakuwa na njaa, hana nafasi ya kuwa, eh? Wewe unaweka unga kule kabati ya kioso unatupia umbwa huko. Ugali inatupwa kule. Mama wangu wa kiroho aliniambia, Esther, usitupe chakula. Badala kama una mtu wa kutupa, uchemuse ikiwa vile ilivyo ukule. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wale wote wanaompenda Yesu waseme amen. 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 Turudi 10, turudi mstari wa, tulikuwa mstari wa 9. Wengine wanasema ni 10. Lakini Bwana aliridhika kumchumbua, amemhuzunisha atakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi. Ataona uzao wake, ataishi siku nyingi. Yule atakaovumilia atafanya nini? Ataishi siku mingi, kwa sababu yeye, ikiwa unafananishwa na Yesu Kristo, alipitia ya mateso. Maandiko yanatuambia yeye atakapokuwa nini, Bwana alidiriaka kumchumbua, amemchunisa, atakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, ataona uzao wake, ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake. Haleluya. Kwa hivyo tunaona ya kwamba yule atakayekaa katika hali ya uvumilivu, hali ya kumwongojea Bwana, hadharauiwe, akataliwe, lakini akae katika ujasiri wa kumfuata huyu Yesu Kristo, ataishi miaka mingi na oni siku mingi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo na Bwana atayafanikisha mapenzi katika mkono wake. Ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhika. Kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki atafanya wengi kuwa wenye haki. Kwa hivyo katika hali ya uvumilivu, katika hali ya kunyenyekea mbele ya Bwana, katika hali ya kumwongojea Bwana, katika hali ya kufanya kinywa chako sinyamaze, utakuwa mfano wa wale wengine ndio wapate kuokolewa. Lakini ukiwa ni mtu uko mbio, utaki kunyamaza, uko na visanga mbalimbali, Utatawanya wengine kumjua Bwana, na hiyo itakuwa lawama kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini utakuwa kutulia na kumuongojea Bwana kwa kila jambo, iwe magonjwa, iwe vita, iwe mateso, iwe majaribio, iwe kifo, muongojee Bwana. Maandiko yananiambia kwamba katika hiyo taabu utapitia, katika hali yake yeye atakuweka kuwa mwenye haki, atafanya wengi wewe wenye haki. Yaani watu wengi watakufuata katika matendo yako. Watasema kio Yuda alikaa katika mateso. Yuda alipokuwa anakaa hivi na akastamili kufika hii wakati, na mimi nitaamua kumfuata Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Kwa hivyo katika uvumilivu yeye peke yake atachukua maovu yao. Yeye atawainua walioanguka chini. Hata wale walioanguka chini atawainua, atawarembeza, atawaweka katika hali yake, huzuni atawaondolea. Kwa ajili ya wakati, lakini tukisoma mpaka chini tutaelewa vile maandiko yanatuambia. Lakini kitu ya maana ujumbe ya kwamba kaa katika neno. Hiyo neno ipate kukuinua katika wokovu wako. Na upate kutambua yaliyo mema na mabaya, kati ya mema na mabaya. Na katika hii neno likupatie mwangaza katika njia zako ama katika safari. Bwana Yesu apewe sifa. Uache kuwa ushuhuda kwa wengine, lakini usiwe ushuhuda wa lawama, ikiwe ushuhuda ya kujenga wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo mbarikiwe na amani ya Bwana na baraka ikae juu yenu.
My name is Ian Seven and I have a memory verse. My memory verse comes from the book of John 1 verse 1. It says, "In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God."
My name is Naomi Magire and I have a song. Usiku waendelea, mchana umekaribia. Tuvae silaha zetu, tupambane na shetani, nazo nguvu za giza. Usiku waendelea, mchana umekaribia. Tuvae silaha zetu, tupambane na shetani, nazo nguvu za giza. Nimewapa mamlaka mingi, angalieni na wachunga kama kondoo kati ya mbwa mwitu, iweni sara kama nyota. Jiandalieni na wanadamu, iweni wapole kama ua. Mapepo hayana nguvu tena kwenyu, niko nanyi hadi mwisho wa dahari. Nimewapa mamlaka mingi, angalieni na wachunga kama kondoo kati ya mbwa mwitu, iweni za busara kama nyota. Jiandalieni na wanadamu, iweni wapole kama ua. Mapepo hayana nguvu tena kwenyu, niko nanyi hadi mwisho wa dahari. Vumilieni hadi mwisho, tulia tuliza kwake Yesu. Machungu mnayopata kitambo yataisha, mbinguni tumlaki. Vumilieni hadi mwisho, tulia tuliza kwake Yesu. Machungu mnayopata kitambo yataisha, mbinguni tumlaki. Thank you.
My name is Dorothy and I have a song. Nikiomba wasema ni kelele, nikiimba wasema ni maringo, nikihubiri wasema ni pesa. Bwana Yesu, sasa siogopi. Nikiomba wasema ni kelele, nikiimba wasema ni maringo, nikihubiri wasema ni pesa. Bwana Yesu, sasa siogopi. Bwana Yesu ni mfariji mwema, anafariji wakati wa shida. Shetani naye na mitego Maringo, nikihubiri wasema ni pesa. Bwana Yesu, sasa sio.
Naitwa Betty.
My name is Princess Casey Komka Alex. I have a song. You are my shine, shine, my only shine, shine. You make me happy, my soul so great. You never know, dear, how much I loved you. Please don't tell my shine, shine away.
Yesu aliwaita wanafunzi wake, Yesu aliwaita wanafunzi wake, akaanza kuwaambia, amini, amini, akaanza kuwaambia, amini, amini, mmoja wenu atanisaliti, mmoja wenu atanisaliti. Ni nani akaanza kumuuliza mwalimu? Ni nani, ni nani huyo atakusaliti? Ni nani huyo atakusaliti? Akajibu mmoja, kati yenu akajibu mmoja, kati yenu akaanza kumuuliza mwalimu, ni nani? Wa kwanza kumuuliza mwalimu, ni nani, ni nani huyo atakusaliti? Ni nani huyo atakusaliti? Akajibu mmoja, kati yenu akajibu mmoja, kati yenu. Yesu aliwaita wanafunzi wake, Yesu aliwaita wanafunzi wake, akaanza kuwaambia, amini, amini, akaanza kuwaambia, amini, amini, mmoja wenu atanisaliti, mmoja wenu atanisaliti. Ni nani akaanza kumuuliza mwalimu? Ni nani, ni nani huyo atakusaliti? Ni nani huyo atakusaliti? Akajibu mmoja,